Unajua ndugu yangu Kibonge Mayele, mimi najua na kutambua fika kwamba wewe unanidai, lakini msimu huu mimi niseme umenisaliti. Msimu huu umenisaliti kwa sababu kile ambacho nilitegemea kukipata sicho nilichokipata, na kupitia hilo ni kuombe tu uendelee kunivumilia katika lile deni lako. Nafikiri msimu ujao nitafanya juu chini ili niweze kukulipa deni lako lote, lile deni lako kubwa. Lakini kuhusiana na lile deni lako dogo la 15,000, ni kuahidi ndani ya siku 2 hizi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu ili niweze kukuletea ili tumalizane.
Mimi huwa napenda kumwamini mtu, kwa sababu umezungumza mwenyewe kwamba una uwezo wa kunilipa ndani ya hizo siku ambazo umeahidi mwenyewe. Mimi sina wasiwasi katika hili, ila ni kikubwa tu uwe mwaminifu, kwa sababu leo umekuja na hili nimekupa. Endapo utanifanyia ugaigai, kesho nitashindwa kukusaidia. Alafu mimi napenda kumsaidia mtoto wa kiume mwenzangu kuliko mwanamke, kwa sababu najua kuna leo na kesho. Hilo limeisha ndugu yangu.
Ondoa shaka. Mimi nafikiri sikuwahi kuzinguana na mtu yoyote hata hapa kijijini, na ni kitu ambacho pia nakichukia. Napenda niishi vizuri na wakulima wenzangu, napenda niishi vizuri na watu wangu wa karibu, ili kesho nitakapofeli nipate kusaidika.
Haya bwana, mimi nafikiri hilo limeisha. Acha niende kwenye biashara zangu, tutaonana baadaye.
Sawa ndugu yangu Mayele, mimi acha niende hivi nikakatekate kuni. Maana nyumbani pale bwana tunajua. Dada yangu yule mpuzi mpuzi sana. Maana kuni tunakata wanaume, wanawake wamekaa kaa tu.
Rehema mpenzi wangu, kila kitu kinawezekana mpenzi wangu, lakini kinahitaji maandalizi. Sio kama nashindwa kufanya hayo unayoyasema. Shida inakuja kwamba mimi na kaka yako ni marafiki, alafu mbaya zaidi mjomba wako anahusishwa na imani za kishirikina.
Mjomba, mpaka sasa hivi huyu mtu anaendelea vizuri, ila nataka nikuulize kitu, umemtoa wapi?
Kwa hiyo inanipa wakati mgumu sana. Hebu piga mahesabu hata wewe mwenyewe fikiria.
Mimi na kakako ni marafiki. Alafu leo hii aje aone nimefanya kitu cha kijinga kama hicho. Unafikiri mimi nitaonekana vipi? Hivi vitu vingine ambavyo unaviwaza mpenzi wangu, unakuwa umefikiria au unafanya tu kwa sababu ya moyo wako unazungumza hivyo?
Kibonge Mayele, hivi masuala ya mjomba wangu na kakaangu yanahusiana nini? Ni mapenzi yangu mimi na wewe. Wewe kama unaona process haziwezekaniki, basi mimi nipe tu wa ujauzito ili iweze kuwa tiketi kutoka pale nyumbani kuja wapi? Nyumbani kwako kuishi na wewe. Shida iko wapi?
Mjomba, yule binti mimi nimemwokota kule shambani. Katika pita pita zangu za kuokota kuni, ndipo nilipomuona nikaona nimsaidie.
Je, alikuwa na mtu yoyote?
Sawa. Mimi nitalifanya hilo ambalo unataka ili kusudi nafsi yako iridhike. Si ndivyo unavyotaka?
Sawa. Ila tu baadaye nakuja.
Jamani, wewe si umetoka asubuhi tu nyumbani?
Kwa hiyo kinachokushangaza kipi? Masuala ya asubuhi na baadaye wapi na wapi? Nimeshasema hivi, baadaye nakuja. Sasa wala wako nisikukute.
Haya, njoo ufaidi wewe. Utanyonya mpaka tumbo lenyewe hili. Ah. Wewe mwenyewe bana. Kitu kidogo tu.
Mtoto wa kiume unashindwa kujiamini, unaongeongea tu ngenge ngenge. Na nakuja hiyo baadaye, ole wako.
Basi sikiliza mjomba, ili jambo linatakiwa liwe siri ili asifahamu mtu mwingine yoyote.
Sawa mjomba. Basi mimi acha nirudi nikaendelee kukata kuni.
Hilo halina shida. Hilo usisahau kupita pale kwa Bwashe pale. Ukanichukulie sigara. Jitahidi usichelewe, sawa?
Sawa mjomba.
Haya.
Rehema, nadhani umemwona huyu mgeni alokuja hapa. Huyu mgeni atakuwa ni mgeni kwa watu wengine, kwa wanakijiji wengine, lakini kwetu sisi kwenye hii familia huyu si mgeni, ni mwenyeji. Nazungumza hivyo nikiwa na maana kwamba utakapouliziwa na mtu yoyote hapa kijijini kuhusiana na huyu mgeni, wewe sema namjua vizuri, ni ndugu yetu, ametoka Dar es Salaam. Na kuanzia leo wewe utakuwa unalala naye chumbani kwako. Hayo ni maagizo kutoka kwa mjomba.
Hivi niulize kitu. Wewe na huyo mjomba mna ajenda gani na huyo mgeni wenu mliomleta humu ndani?
Hayo mimi nafikiri wewe hayakuhusu. Kinachokuhusu wewe na unachotakiwa kukifanya wewe sasa hivi ni kufuata maagizo aliyoyatoa mjomba. Sasa ole wako. Ole wako. Ujifanye kidomodomo, ujifanye kiherehere, uende huko mtaani au mtu yoyote akuulize kuhusiana na huyu mgeni, halafu uongee mambo ambayo hukustahili kuyazungumza. Kuanzia hapo mama, ndo utajua kwa nini kuku hana meno.
Binti, kwa wakati huu naona kidogo umekaa vizuri. Ningependa tuulizane vizuri. Unaitwa nani na umetokea wapi? Sikuulizi kiubaya, na kuchukulia kama ni mmoja wa familia yangu, na ndio maana nahitaji kufahamu.
Mimi silijui jina langu.
Eh? Unasemaje? Ulijui jina lako?